Bishop wetu na mabishop, ndugu yetu Owen Baya, speakers wote wawili na waziri, mzee wetu Atwoli, gavana wa sehemu hii na gavana wa Mombasa, wananchi wa Kilifi na hapa Kilifi North, God is good and all the time. Kwanza askofu, niseme ya kwamba Owen ni Mkenya na ndipo tumefika hapa kama Wakenya. Amepoteza mama, hata kama tungepata historia ya mama tukiwa vijana, jinsi mzee Atwoli amesema, tulimpata ndugu yetu Owen tukiwa na matatizo kule Rift Valley. Nilipoteza mama babangu miaka kama 5 iliyopita. Owen huyu alikuja kusema pole, na ndipo mimi nimekuja pia kumwambia pole na jamii ya sehemu hii. Mama, umempoteza mama Owen, na Mungu alimsaa askofu akiwa anachunga roho, na pia mama akasaa wewe ukiwa unachunga wananchi. So mama wenu alikuwa mtu mkarimu katika taifa letu la Kenya. Ndipo tunasimama hapa tukisema ya kwamba lazima tuje tuseme pole na kuambia kanisa kwa ujumla pole. Nilizungumza na wewe jana, ningekuwa kaniambia ni vizuri na ni vyema ufike leo. Mimi nataka kusema hivi askofu, kwa sababu mama huyu alimlea na hata akapata askofu kwa kanisa. Mimi nitampatia Owen milioni 1 ajenge kanisa ACK hapa. Na ninafanya hivyo kwa sababu Owen ni mkarimu. Owen ni mtu ambaye amelelewa kikanisa. Kwa hivyo askofu, ni vizuri tukifika hapa, na nimefurahi leo kwamba wewe ni askofu wa kwanza kuhakikisha kwamba una moderate mambo ya politics katika Kenya. Askofu, nitakuomba tu kitu kimoja. Wale wa kabila pia wakifika kwa mkutano wako, usisinzie na hata usiwapatie nafasi, maana wao wanachochea Wakenya kwa njia ambayo si mzuri. Huwezi kuwa kiongozi umestaafu unahubiri ukabila. Huwezi kukaa kwa madhabahu kama hii unahubiri ukabila. Ndio unaona tunasema hata kiongozi wa taifa anaweza kutoka sehemu ya pwani kama Wakenya wengine wamejiuza vizuri. Lakini nilikuwa namwambia huyu gavana wa Mombasa, sisi wanasiasa wanaume wa kisasa, kama ingelikuwa hii ndio tabia yetu, hatungelioa wanawake kwa sababu hatuna lugha ya kuzungumzia watu. Wanawake hawangekuwa wanakuja katika maboma zetu, kwa sababu lugha ambaye tunaongea barazani, mazishi na mali kwengine ni lugha ambaye ni ya kuchochea Wakenya. Na tunataka kuuliza wewe pia askofu na askofu ambaye mko hapa, maaskofu ambaye wanapeana microphone kwa uchochezi katika taifa la Kenya, lazima pia na sisi tuwaulize, ombeeni wao askofu, kwa sababu kuna askofu wengine wanakata shortcut, wanavaa mavazi kama yenu, na hawa ni wakora, wanataka tu kutoa sadaka kwa wananchi na wawe matajiri, lakini hawawezi kusema yale yako katika Biblia. Kwa hivyo hakuna Mkikuyu mkabila, ni mmoja ambaye ana champion ukabila. Hakuna Mgiriama ambaye ni mkabila. Kama huyu Owen tunampa sifa kwa sababu lugha yake ni lugha ya kupatanisha Wakenya. Hapo ndipo sisi tunasimamia kama Wakenya, na nafurahi kwamba askofu, you are leading by example, kwamba hutaki mambo yote tubake mambo machafu kwa mama yetu ambaye amelala. Mimi tu Owen nitakukabidhi hizo pesa, na wewe Sunday upeleke kanisani na uhakikisha kwamba sio yako na nyumba yako. Hiyo nimesema ni ya kanisa, na ninapatia kwa sababu ya heshima ya mama kukuzaa mpaka umekuwa kiongozi wa taifa.
Wewe endelea kuwa Mkenya, usiwe mkabila. Na watu ya Kilifi hapa nawapatia pongezi. Kiongozi analindwa jinsi nyinyi mnalinda. Huyu Owen, ninaangalia nyota ya Owen. Baada ya 3 term, Owen anaelekea mali patakatifu ambaye mmemwenua, na atakalia kiti kingine kuliko hii ambaye amekati. Watu ya Kilifi, ni sawa si sawa? Mtaombea taifa la Kenya. Na tunaheshimu wazee kama Atwoli. Yale wameona ni mengi, sisi tunaendelea kuona mengi. Sitaki kusema kuzidi hapa. Mungu awabariki, asanteni sana.